Mimi niendelee kukushukuru mwanasoka mfuatiliaji wa gemu hii ya mpira hapa Tanzania na ambaye unaendelea kutufuatilia sisi wana Dream Online TV popote pale ulipo. Tunajua wanahabari ni wengi, lakini pia channel ni nyingi. Kwa hivyo shout out kwa wewe ambaye umeweza kutuchagua sisi ili kuweza kukuhabarisha wewe kwa kuwa mwanafuatiliaji mzuri wa Dream Online TV popote pale ambapo upo. Mimi sina budi kukushukuru kwa kuwa umeweza kuchukua time yako na kuweza kutufuatilia sisi, kwa kuwa mambo ni mengi, wadau ni wengi, lakini umeweza kuichagua Dream Online TV. Sauti unayosikia ni Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV, na niko hapa mezani na habari kutokea kule Msimbazi ambayo inamhusisha Clatous Chota Chama. Mara baada ya kuendekeza starehe, wadau wametoa maoni yao, lakini mzazi amekuja na kutoa maoni yake yeye ambayo ameyawaza kuhusiana na hichi kitu kizima cha starehe kwa baadhi ya wachezaji, hususani wachezaji wa kigeni. Mdau na mwanasoka wa zamani hapa nchini Kenny Mwaisabula almaarufu kama Mzazi amefunguka kwa kusema kuwa wachezaji wengi wa kigeni wanafeli kutokana na kuendekeza starehe. Mwaisabula ameeleza wachezaji wengi kutoka nje ya nchi wamekuwa wakifika nchini wakiwa na viwango vizuri, lakini baada ya muda wanapotea kwenye ramani. Mdau huyo amemtaja mchezaji wa Simba Mzambia Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa hawana makali kama alivyotua wakati anatokea Power Dynamos ya kule Zambia. Ameeleza kuwa starehe imemgharimu Chama na sasa hana tena ule umaridadi ndani ya dimba, kitu ambacho kimesababisha kiwango chake kuporomoka. Chama ninayemfahamu mimi si yule wa Simba aliyekuwa mzuri kwa mwaka jana. Wachezaji wengi wa nje wakija Tanzania hawamalizi mwaka mmoja, wanapotea dimbani. Starehe wanaendekeza zaidi kuliko kazi. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema mwanasoka huyu Kenny Mwaisabula almaarufu kama Mzazi, ambaye alikuwa ni mwanasoka lakini pia ni mdau hapo zamani kidogo. Amekuja kwa kusema hayo ambayo yeye ameyasema na umeweza kuyasikia kupitia hapa hapa Dream Online TV. Ila wewe mdau na wewe unayenisikiliza, unadhani kauli hii ya Mzazi ipo sahihi, na hususani kwa kumtaja Chama kuwa ni moja kati ya watu ambao ndio hivyo tena wameendekeza starehe kuliko kazi? Lakini tukumbuke pia lile sakata la wachezaji takribani wanne ambao hawakushiriki nadhani mechi kama mbili hivi za kanda ya Ziwa walipoenda kucheza ligi kuu na Biashara United, lakini pia na Kagera Sugar hawakuweza kushiriki. Basi miongoni mwao alikuwa ni Chama, na sababu zikitajwa ni utovu wa nidhamu za hapa na pale. Yaweza kuwa hili ni moja kati ya tabia ambazo walizionyesha. Moja ya wachezaji alikuwa ni Clatous Chota Chama, mwingine alikuwa ni Jonas Gerard Mkude, lakini pia alikuwa Gadiel Michael, watu ambao pamoja na Erasto Edward Nyoni, watu ambao walikuwa wamepewa baadhi ya adhabu, lakini vitu kama hivyo vimekwisha kuisha na tumewaona wakiendelea na kazi zao za kuitumikia klabu ya Simba. Sasa hili limekaa vipi kwa upande wa Clatous Chota Chama? Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, yaweza kuwa unanisikiliza hapa, lakini ulishawahi kukutana na Chama kunako sehemu mbalimbali za kistarehe, basi pia unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini tukajua kwamba hichi ambacho anakisema Mzazi kipo sahihi ama akipo sahihi. Lakini pia ikumbuke kwamba yaweza kawa ni kweli wachezaji wa kigeni wana hii tabia. Kama utakumbuka kwamba msimu uliopita dirisha dogo la usajili alisajiliwa mu Ivory Coast ambaye kwa sasa anakipiga pale AS Vita. Hapa namzungumzia Zana Coulibaly. Zana Coulibaly alivyotua tu Tanzania alikuwa hana upepo mzuri kwa mashabiki kwa kile alichokuwa kikifanya, kwamba kilikuwa hakina kitu ambacho Simba inastahili. Lakini mara baada ya kusemwa, kupaziwa sauti, tulikuletea pia story hapa kuhusiana na alichokisema Afande Sele, watu wakamtungia majina ya hapa na pale. Alikuwa akikutwa katika sehemu mbalimbali za starehe akidensi, akifanya nini, kitu ambacho kwa mchezaji sio rahisi kama ambavyo unadhania. Kwa hivyo kile kiwango kikawa hakipo kama ambavyo walikuwa wanamuona huko kwao, na wakachukua jukumu la kuweza kumsajili. Mara baada ya kusemwa alibadilika.
Kwenye mechi mbili tatu, lakini mambo yakaendelea kuwa ni vile vile, kitu ambacho kimesababisha msimu huu kutemwa basi na kwenda kujiunga na AC Vita kutokea kule DR Congo, na bado tunaona anaendelea kuitumikia klabu ya AC Vita. Hatujajua ni nini kikubwa ambacho kinaendelea hususani katika timu yake hiyo mpya. Tutazidi kumfuatilia, tutakuletea hapa, lakini cha muhimu ni kujadili hichi ambacho tunacho kwa sasa hivi kwamba imekaa vipi hii hapa kwa wachezaji wa kigeni kuweza kuwa na utovu wa nidhamu, kuendekeza starehe kuliko kitu ambacho kimewaleta ndani ya Tanzania. Ukweli ni kwamba wachezaji wanakuwa na makali mazuri. Chama ni mtu ambaye alikuwa akifanya sana vizuri msimu uliopita, hata kunako mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walifika hatua ya robo fainali. Chama alikuwa ni mtu ambaye basi nyota yake iling'aa sana kunako michuano hiyo, kwani kila mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, ambayo ilikuwa ni ya kufa na kupona, basi Chama alikuwa anawaumiza dakika za majeruhi kabisa. Kwa hivyo tuambie una vipi kwa msimu huu tangia umeanza kwa upande wa Clatous Chota Chama, makali aliyoanza nao ni yale aliyomaliza nao msimu uliopita, ama hicho anachokisema mzazi anakuwa amekosea ama yupo sahihi? Unaweza pia ukaniachia hapo chini kwenye comment section, na mimi nitapita na maoni yako live kabisa kunako stories zingine ambazo zinafuata, ili tuweze kuliweka hili sawa kwamba ni kweli kwamba wachezaji wa kigeni wanakuja wakiwa vizuri, lakini wakishaizoea tu ardhi ya Tanzania basi wanaendekeza starehe na kusahau kile ambacho kimeweza kuwaleta. Pia tuliona Mwalimu Kashasha alilizungumzia hili kuhusiana na Chama, lakini pia alionekana ni mtu ambaye anapenda mpira wa majukwaani. Tukizungumzia mpira wa majukwaani, yani anataka kuonekana zaidi na watu ambao wako kwenye jukwaa kuliko kufanya kazi anapokuwa uwanjani. Sasa hebu tuendelee kulinganisha haya kwa kuzungumziwa Clatous Chota Chama kwa baadhi ya vitu kama hivyo. Nadhani kwamba akiendelea na hichi ambacho wengi wanakiona kwamba dirisha kubwa litakapofunguliwa, nadhani ataponea chupuchupu ama vipi? Wewe niachie maoni yako. Lakini kunako story ambayo imepita, nilikusogezea story inayohusisha striker ambaye anatarajiwa kusajiliwa na klabu ya KMC akitokea Simba Sports Club. Hapa anamzungumzia Kinda Rashidi Juma kwamba tayari maongezi yameanza na yawezekana akatolewa na kwa mkopo akatoka Simba na kuelekea kule katika klabu ya KMC. Sasa kuna baadhi ya wadau wametoa maoni yao, lakini kuna mdau mmoja ambaye huwa anatoa sana maoni yake kunako stori mbalimbali ambazo tunaziweka hapa, lakini jina lake bana hatujajua ni la Kichina, la Kihindi ama la Kineni kwa kuwa halieleweki bana. Jina lake limeandikwa HHWHBWTWYHW. Sasa sijajua anamaanisha nini, lakini nadhani kama atakuwa ananisikia basi anaweza katuletea jina lake kwa uzuri kabisa kwenye comment hapa hivi chini kwenye video hii bana. Aliweza kutoa maoni yake kwanza kwenye story hiyo ya Rashidi Juma akisema, sasa wakimtoa Rashidi Juma wanategemea nini kweli? Wanampata wapi mchezaji kama Rashidi kwa mchezaji wa kibongo? Lakini pia aliendelea kwa kucomment kwa kusema kwamba hapo kweli nitajua pale Simba hakuna watu wachezaji, kuna mzee wa michezo, kumbe Mo kajiingiza tu kwenye michezo lakini sio fani yake. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukitoa kuhusiana na kuondolewa kwa striker. Hapa namzungumzia Rashidi Juma, lakini kuna mwingine anaitwa Mwamba Boy, basi aliweza kusema kwamba bora aende zake KMC, bado nafasi ya Ulaya akenayo. Ndio kitu ambacho aliweza kukicomment Mwamba Boy. Lakini pia Sulei San Sulei pia aliweza kucomment kitu hapo na kusema kwamba Simba wasimtoe Rashidi Juma bali wawape yule Mbrazili, yani akimaanisha hapa ni Wilker Henrique da Silva aweze kupelekwa huko KMC, lakini sio Rashidi Juma, kwani ni mchezaji ambaye ni kinda sana na vilabu vingi vinataka wachezaji wadogo kwa kuwa wale ndo wanakuja kukua kwa kasi na moto ambao hauwezekani. Kwa mfano mzuri basi ni Miraji Athumani.
Nadhani mnakuwa mmeona kitu ambacho sasa hivi ameweza kukifanya. Lakini pia mimi nilizani kwamba akienda huko anaweza akaenda kutafuta nafasi ya kurudi Simba na kuaminika na mwalimu kwa kupata namba katika kikosi chake hicho cha Simba Sports Club. Basi maoni ya wadau katika story iliyopita ndo hayo hapo. Mimi nikusitue, endelea kutufuatilia, lakini pia endelea kuacha maoni yako kwa kuwa tunayaona, tunayaheshimu, ila muda tu ndo unakuwa hauturuhusu. Lakini pale ambapo tunapata muda ya kupitia maoni yako, basi tutapita nayo na utaweza kujisikia tukikurusha hewani live kabisa. Shout out kwa wote ambao mmeweza kuacha maoni yenu, kwani ni wengi sana, sitaweza kusoma maoni yote mpaka mwisho, lakini waendelea tu kuniachia maoni yako kuhusiana na hichi hapa cha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuhusishwa na starehe na kusababisha kuporomoka kwa ubora wake ambao alitoka nao Power Dynamos kutokea kule Zambia na kutoa Simba msimu uliopita, na aliweza kufanya vizuri, lakini kwa msimu huu basi inasadikika kwamba hayupo vizuri. Kwa kitu ambacho amekisema mzazi, anasema kwamba atakuwa ameendekeza starehe, kitu ambacho bado hakuna mwenye uhakika nacho. Wewe niachie tu maoni yako hapo chini kuhusiana na hichi ambacho amekisema mzazi, hususan kwa wachezaji wa kigeni kuporomoka kuhusisha starehe zao. Lakini wengi wakimtazama Chama nadhani watamuona kwamba ni kijana ambaye anaonekana ni mwenye ustaarabu na nidhamu ya hali ya juu. Sasa kwa hichi ambacho kinazungumziwa hatujajua, lakini wengi nadhani mnaweza mkawa mmeshakutana naye huko. Kama ni mtu wa starehe, basi utaniambia tu hapo chini kwenye comment section, alafu tuone kwamba hii imekaa vipi. Naamini mnatusikiliza wengi na kututazama wengi. Mimi nikwambie tu usikae mbali na Dream Online TV kwa mwendelezo wa habari tofauti tofauti. Lakini pia nikukumbushe tu kesho kunako dimba la taifa pale kwa Mkapa, basi atakuwa anashuka Guinea kukipiga na Taifa Stars. Kwa hivyo hebu tukapate kuwasapoti Taifa Stars kwa ajili ya kupata ushindi mnono wa hali ya juu na tutimize kauli mbiu yetu ya twenzetu tena AFCON 2021. Kila laheri Taifa Stars, kila laheri Tanzania. Dream Online TV Sports Lady Ray Kavishe kwa niaba ya benchi zima la Dream Online TV, mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia, lakini usisahau kutufuatilia kunako mitandao yetu ya Instagram @DreamOnlineTV. Mimi nikwambie tu bye bye.